30. Tuko kwa wakati wa majaribu na matwatuĩkania haha, even as KOH tukipasua haka kawingu ambako kako, we are going far. It is Matthew 13:24 to 30. Na sina Biblia, Eliza utatusomea. It's naive to think that planting of good exempts us from presence of bad. Yes. Ni upuzi sana kufikiria ati juu umepanda mambo mazuri ati mabaya hayataonekana. Ni upumbavu kufikiria juu unafanya kila kitu kinachofaa kufanywa, hakuna ubaya utakupata. Bwana asifiwe. Utafanya mema, utafanya mambo mazuri, lakini utapata katikati ya hiyo yote mabaya bado yanafanya nini? Yanachipuka. Utajipata kama mama unafanya chochote ambacho kinafaa kufanya nini? Kufanywa, lakini makwazo bado iko. It is naive to think that planting of good exempts us from the presence of bad.
Tunasoma Mathayo 13 mstari wa 24. Yesu akawaambia watu mfano mwingine. Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja, akapanda magugu kati ya ngano, akaenda zake. Basi mimea ilipoota na kuanza kuchanua, magugu pia yakaanza kuonekana. Watumishi wa yule mwenye shamba wakamwendea, wakamwambia, asante. Wakamwambia, tuko mstari wa 27. Bwana, bila shaka ulipanda mbegu nzuri katika shamba lako, sasa magugu yametoka wapi? Mstari wa 28. Yesu akawajibu, adui ndiye aliyefanya hivyo. Basi watumishi wake wakamuuliza, je, unataka twende tukayang'oe? Naye akawajibu, la, msije, labda mnapokusanya magugu mtang'oa na ngano pia. Acheni vikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji, kusanyeni kwanza magugu mkayafunge, mkafungafunge na kuchomwa, lakini ngano ikusanyie mkaiweke ghalani mwangu.
Bwana asifiwe. Ni mbegu mzuri ilipandwa, lakini watu walipolala, shetani akakuja na akafanya nini? Akapanda magugu. Naye mwenye shamba alipokuja akasema, msijalishwe na hiyo, wacha zikue nini? Zikue pamoja. Hii itajulikana wakati wa nini? Wa mavuno. Sio wakati wa kazi, sio wakati wa kupiga dawa, sio wakati huo, ni wakati wa nini? Ni wakati wa mavuno. So we have to produce in the presence of weeds. Na weeds inaweza, lazima tuzae hata katikati ya magugu. Magugu inaweza kuwa ni huyo mzee wako anakusumbua kila saa na kukuonyesha you are nothing. Magugu inaweza kuwa ni huyo mshirika ambaye hatakagi kukuona. Magugu inaweza kuwa ni vita. Kila saa unapojaribu kufanya kitu mzuri, vita inafanya nini? Vita inachipuka. Praise God. But the Bible is telling us we have to produce. Hapa ni Yesu anasema mambo itajulikana wakati wa nini? Wa mazao. Praise God. So God knows their weeds present. And he is telling us, leave them alone. You cannot be wheatful without being weedful. Hauwezi kuwa na uzao bila ya haya magugu kuwa. What does not grow, wheat does not grow because there is good soil, or wheat does not grow because there is good weather. Mũgũnda no ũkorwo wĩna tĩri mwega mũno na mbura yure mũno na ngano ndĩkũre. No ria rĩkore nĩ rĩkũrire na rĩa China. This is nature. Praise God. And I was looking at this church. The soil is good. The weather is good. But ũma wa Ngai nĩ atĩ we are wishing for things we are not planting. Ũcio nĩguo ũma. Twetereire maũndũ mega maciarwo, twetereire kanitha ũnenehe, twetereire gũthiĩ kũraihu. What are we planting today? Stop wishing. Nĩ kũ wish. Nĩ kwĩrirĩria, kwĩrirĩria. No nĩ kwĩrirĩria na kũhanda. Twĩyũrie atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩĩ ndĩrahanda? Tũkĩte gũkũ tondũ nĩ tũrathimagwo. This is a place full of the presence of God. Praise God. The weather is good and the soil is good. What are we planting? Or are we just wishing for that mega church? Bwana asifiwe. Ngai ndoke. Praise God.
Wheat does not grow because there is good soil.
Magugu hayakui sababu kuna mchanga mzuri.
No, ngano. Wheat does not grow because there is good soil.
Rotuba haikui sababu kuna mchanga mzuri. Ngano haikui sababu kuna rotuba mzuri.
And it does not grow because there is good weather.
Na haikui kwa sababu kuna hali ya anga mzuri.
It is planted.
Huwa inapandwa.
And it is hard work.
Na ni kazi ngumu.
So nobody succeeds accidentally.
Na hakuna mtu anafaulu tu kibahati.
It is hard work.
Inakuanga kazi ngumu.
You cannot win a marathon accidentally.
Huwezi ukaenda kuwa mshindi kimakosa katika zile mbio zinapigangwa kidunia.
We have Wambo millionaire here.
Tuko na Wambo anaitangwa milionea.
What are you doing about that vision?
Wambo, isipokuwa jina ya milionea, unafanya nini kuhusu huo umilionea?
What are you planting to get? What are you planting?
Unapanda nini?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Promotion does not come accidentally.
Kuinuliwa hakukujangi tu kimakosa, inakuanga kazi ngumu.
It is hard work. You sweat.
Unatoa jasho.
You sometimes even cry.
Kuna wakati mwingine hata unalia.
Your blessings will come through hard work.
Baraka zako zitakuja kupitia kazi ngumu.
Never think that wheat is indigenous.
Usiwahi kufikiria ati ngano ni mimea zile ambazo ni za kawaida.
Praise God.
Yeah.
It is not natural.
Si kawaida.
A wheat is not a natural plant.
Ngano si kitu ya kujikuza.
Sio kama magugu.
Sio kama magugu.
You have to plant it.
Lazima upande ngano.
So your blessings will come through work.
Kwa hivyo baraka zako zitakuja sababu umefanya kazi.
You don't get blessed just because you want it.
Haukui mbarikiwa sababu tu nataka kubarikiwa.
We all want to own land.
Kila mmoja wetu tungetaka kuwa na kishamba.
We all want to build houses.
Kila mmoja wetu angetaka kujenga nyumba.
And one time Pastor told us this.
Na kuna siku moja mchungaji alituambia
There are things, even if you work for 10 years,
kuna mambo ambapo hata ukifanya kazi miaka 10,
with sweat and blood, with sweat and blood,
hata utoe damu, jasho ambayo inakaa damu, hautayapata.
you will not get them. But we are connected to an altar.
Lakini tumeshikanishwa na madhabahu.
God has allowed us to know that secret.
Mungu ameturuhusu tujue hiyo siri
That I can bring something on this altar.
ya kwamba naweza kuleta kitu kwa haya madhabahu,
And I can be given grace to do things I can do in 10 years within 1 year.
na kutoka kwa madhabahu naweza kupewa neema nifanye jambo lingetumia miaka 10 kulifanya.
But what are you doing about it?
Lakini wewe unafanya nini kuhusu lile jambo?
Number two.
Jambo la pili,
Number one was, you don't think that planting of good exempts you from reaping bad. Bwana asifiwe.
nambari 1, tumejifundisha usifikirie, usidanganyike ya kwamba sababu umepanda mambo mazuri mabaya haitakuwa.
Praise God. So number two, where there is great potential for harvest,
Namba 2, mahali ambako kuna wingi wa kuvuna
the enemy will earmark it for calamity.
na naye adui ataipangia vile ataiharibu.
Praise God.
Amen.
Wheat attracts wheat.
Na mahali kuna ngano panavutia magugu.
Hell knew who you are.
Inaitwa aje hell? Kuzimu kunajua wewe ni nani,
Hell know what you carry.
na kuzimu kunajua umebeba nini.
Whatever happened in your life
Kile kilichotendeka kwa maisha yako ni adui ambaye amekuteua, amekutenga kukuharibu.
is the enemy earmarking you for calamity. But the question is, will you let that break your praise?
Lakini swali ni hili, wewe utaruhusu vile shetani amepanga kukuharibu iharibu sifa zako?
As much as the devil knows you,
Kama vile tu shetani anakujua vizuri,
you know yourself better than even the devil.
wewe unajijua zaidi ya vile shetani anakujua.
When you sit down and you call yourself to a meeting, you realize who you are.
Wakati umeketi na unajiita kwa mkutano, wewe unajielewa wewe ni nani?
God has not hidden it from you.
Mungu hajakuficha wewe ni nani.
What we are running away from,
Kile ambacho tunakimbia kutoka kwake ni ile kazi ngumu, ni kile kuendelesha
it is the hard work. It is the consistency to look after your wheat
ili uchunge ngano yako mpaka wakati wa kuvuna uafikiane.
until harvest time. And again, we were told here,
Alafu kisha tumeambiwa hapa,
we were told by pastor,
tulikuwa tunaambiwa na pastor,
at the day of harvest,
Ile siku ya kuvuna
is when you know you did not plant.
hiyo ndio unajuanga kumbe sikupanda.
We are together here.
Tuko pamoja jamani.
We will praise.
Okay, tutasifu pamoja, tutatoa sadaka wote,
We will give offering. We will do the things of the church together.
tutafanya mambo ya kanisa pamoja.
But at my sacred place of praise,
Lakini katika siri yangu ya kutolea Mungu sifa zangu, mimi nafanya nini?
what have I done? Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Am I working at my place of praise?
Ninafanyia kazi mahali pangu penye nimetengenezewa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The enemy was marking his infrastructure. The enemy was marking his infrastructure
Shetani alikuwa ana mipango ya vile atafanya kazi,
because he knew he could not stop you.
kwa sababu hajui vile atakusimamisha.
He just wants you to struggle.
Anataka tu wewe ung'eng'ane,
But he cannot take away what God gave you.
lakini hawezi kutoa kilichowekwa ndani yako na Mungu.
He can make it difficult,
Anaweza kuifanya ngumu.
but weed has never killed the wheat.
Magugu haijawahi ua ngano.
You will find it difficult to do things
Unaweza kupata ni ngumu kufanya mambo
that others do easily. Mambo ambayo wengine wanafanya kirahisi.
Na mambo yale, kuna mambo unaweza kuona ni ngumu kuyafanya na watu wengine wanapata ni rahisi kuyafanya.
A person starts a business, it flourishes, it flourishes.
Mtu anaanza biashara, inanawiri, inanawiri.
You, a servant of God, you try to do the same thing.
Wewe mtumishi wa Mungu unaenda kuweka biashara, na kwa sababu shetani anajua
And because the enemy knows your money is for the kingdom,
pesa zako hutoka kwa madhabahu,
he will call all the demons in that area.
ataita madimoni zote za maroroi.
Watch at this one.
Hebu angalia huyu kwa biashara,
Her money is not for the world.
pesa zake sio za kutoka kwa ulimwengu, zake zinatoka kwa ufalme.
Her money is for the kingdom. So come.
Kuje sasa, kujeni madimoni.
Come. The question is, what will you do when that time comes?
Swali liko hapa sasa. Huwa wakati ukifika mkutano wa madimoni juu yako, utafanya nini?
Will you sit down and say, I'm defeated?
Je, utaanguka kifudifudi useme mimi nimeshindwa?
Or will you stand and say, I know who I am?
Ama utasimama imara na useme najielewa, najijua vyema?
The enemy fought you early
Adui alikupiga kutoka mwanzo kabla uanze kuonyesha mazao, kwa sababu alijua wakati mazao yatakuja atakuwa ashachelewa tayari.
before you became fruitful. Because when he knew when the fruits come, it will be too late to do anything. So the system was launched
Kwa hivyo mpango wake aliuanzisha mapema,
because he knew you are wheat.
akajua wewe ni ngano.
Praise God.
Amen.
Whatever happened in your life,
Kile kilichotendeka katika maisha yako sio kwa ajali.
it is not by accident. If your marriage was broken,
Kama marriage yako ilivunjika, si ajali,
it was not by accident. It is all the demons in hell knew
ni madimoni wote walikusanyika pamoja na wakajua huyu ni nani.
who this person is. But the good thing about our God,
Lakini jambo mzuri kuhusu Mungu wetu, huwa anachukua kila kwaruzo na anaitumia ili ikang'ae vizuri sana.
he takes every scar and uses it for us to shine better. I can be wheat among weeds.
Naweza kuwa ngano katikati ya ngano zingine, na kitu moja sitaruhusu
One thing I will not allow for the wheat to stop me from growing.
ni ya kwamba sitaruhusu magugu inizuie nikue.
The Bible says we have been given power and authority
Biblia imesema tumepewa nguvu na mamlaka
to kufunga mambo and to loosen.
to bind and to open.
So don't tell me you are not doing what you're supposed to do
Kwa hivyo wewe usiniambie mimi sifanyi kile nafaa kufanya kwa sababu kuna ngano zingine.
because there is presence of weeds. That is laziness and refusing the hard work.
Hiyo ni uvivu na hiyo ni kutotaka kufanya kazi ngumu.
Wherever God plants something,
Na wakati Mungu amepanda kitu,
the enemy is always slithering around.
adui anazunguka tu hapo karibu.
Wherever the enemy sees the planting of God,
Wakati adui anaona kitu Mungu amefanya,
he will not lack that area.
hatapotea pale,
He waits until it is dark
atangoja mpaka kitendeke na apande mabaya.
and plants evil. In the morning, nobody can see the difference.
Asubuhi hakuna mtu ataona utofauti, lakini wakati zitamea, makwekwe pia zitamea, ili ifunganishe ngano.
But when the wheat grows, the weeds also grow, entangling the roots. So the war is not on top here.
Kwa hivyo vita haiko hapa kilele, iko pale chini ya mchanga.
It is underground. Whatever you are going through,
Kila Pitia wakati wa leo, si kuhusu dada yako, si kuhusu vile walikusema.
It is not about your sister. It is not about what they said about you. The battle is underground.
Vita ilikuwa pale chini kwenye mizizi iko.
The roots are entangled. Before you reach the place you are in,
Kabla ufike mahali uko leo,
the enemy planned ahead.
adui alipanda mapema.
You are just seeing the weeds, but the plan was planned before.
Wewe unaona tu ngano, lakini mpango ulipandwa kule nyuma.
So are you going to unpluck the weeds?
Je, ni ngano utang'oa?
Praise God.
Amen.
Because the Bible says the roots are entangled.
Sasa Biblia imesema magugu na ngano ziko pamoja.
Praise God.
Yes.
In our foundations, in our generations,
Katika misingi yetu, katika kizazi chetu,
our roots may be entangled.
mizizi yetu iko na poison, imeathiriwa.
Praise God. There's a time I was speaking with Wambo,
Kuna wakati tulikuwa tunaongea na Wambo
and she told me she hates teachings on generational curses.
na akaniambia mimi nachukia kufundisha kuhusu laana
We were talking about
za watu wetu.
Harrison Ng'ang'a
Na tulikuwa tukiongea kuhusu Bishop Harrison Ng'ang'a
and the way he touches on those issues.
na venye anapenda kufundisha kuhusu generational curses.
But those things are true.
Na haya mambo ni kweli.
You can have good mind.
Unaweza kuwa na mawazo mzuri,
You can have good plans, good energy, but when you try to move,
unaweza kuwa na mipango mizuri na nguvu, lakini unapojaribu kusonga
it is like you are drawing tons of things.
ni kama unafuruta mavitu mingi, ni kama kuna trela unafuruta iko mzito sana na unashangaa.
It is like you are drawing a trailer of things. And you wonder, with all the hard work that I have done,
Sasa na vile nimefanya kazi mingi, kwa nini sisongi mbele?
why am I not moving? Remember this, the roots are entangled.
Hebu kumbuka hili, mizizi imepoisoniwa kule chini ya mchanga.
Fight from underground. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
There's a part in the Bible that says the fathers ate raw grapes and the children are experiencing what?
Kuna maandiko huwa inasema wazee watakula matunda machungu na watoto ndio watasikia ule uchungu.
Praise God. So it is very real.
Hiyo ni ukweli kabisa.
I can be fighting something
Naweza kuwa ninapigana na jambo na ile jambo nyanya yangu ndiye aliyelipanda.
that my grandmother did. Praise God.
Bwana asifiwe.
So we should be very spiritually alert
Kwa hivyo lazima tuamke kiroho
to know what kind of weed am I fighting.
ili tujue napigana na magugu ya aina gani.
When the enemy sees your great potential,
Wakati adui anaona uko na uweza mkuu,
he can even connect you to a very long marriage,
anaweza kukuingisha kwa ndoa mbaya kabisa,
to sabotage you,
ili aharibu tu hiyo nguvu yako isizae, ili akuondoe katika njia ya kufaulu.
to derail you. Praise God. Because there is one thing.
Kwa sababu kuna jambo moja,
He will never make you into a weed.
kwa sababu hatawahi kukubadilisha ukue magugu.
Praise God. Maybe you are not educated.
Labda haujasoma,
Things just went this way and this way, and you are not educated.
mambo ilienda hivi ama vile, na wewe hukusoma.
Don't think that is just by accident.
Usifikirie hiyo ni ilikuwa ajali.
Wherever you see your Goliath,
Wakati unaona Goliatho mbele yako, kuko na nyuma yake kuna baraka.
there is your blessings. Those things you find hard to do,
Yale mambo unapataka ni ngumu kuyafanya,
that is where your blessings rise.
hapo ndipo baraka yako inakuanga.
Those things that you find, when you try to do them, fear engulfs you.
Ile mambo unasikiaga hii nitaifanya, alafu kiuoga kinakushika,
That is where your blessings lie.
hapo ndipo baraka yako imelala.
Wherever there is a plantation of the Lord,
Mahali ambapo Mungu ameteua,
the enemy will not lack there.
shetani hatapotea pale.
Don't get out of your place of praise
Usiondoke katika mahali pako pa kutolea Mungu sifa, kwa sababu mambo ati ni magumu.
because things are hard. The enemy will make it even harder
Shetani hata atafanya kuwa gumu zaidi,
because that is where your blessings lie.
kwa sababu anajua hapo ndipo baraka yako iko.
Separation from people who can help you
Kuondokea wale watu wanafaa wakusaidie, pia hiyo ni mpango wa shetani.
is also a strategy of the enemy. Those things that are planted among brethren.
Yale mambo yanapandwa katikati ya waaminio.
That is the strategy of the enemy.
Huo ni mpango mbaya wa shetani, kwa sababu vita yetu haiko katika mwili na damu, iko katika roho.
Because the war is not in the flesh. It is in the spirit. Wherever we say as women,
Wakati tunasema sisi wanadamu,
us as women,
wakati tunasema sisi wanawake, wacheni tupendane mmoja kwa mwingine, wacheni tuinuane mmoja kwa mwingine.
let us love each other. Let us support each other. Look very well.
Hebu tazama vizuri,
Something always comes up.
kuna kitu huwa kinachipuka,
Because the enemy knows
kwa sababu adui anajua
these are women of power.
hawa ni wanawake walio na nguvu, hawa ni wanawake wako na mwelekeo.
These are women of destiny. If I let them alone,
Nikiwaachilia tu,
this world will burn on fire.
hii dunia itachomeka kwa moto.
There are prophets here.
Hapa kuna manabii na her being one of them.
Her being one of them. There's a time we went to Kerema prayers.
Sijui. Kuna wakati tulienda Kerema kuomba.
I was not of this church.
Mimi sikuwa wa hii kanisa.
I just found pastor and some fellows praying there.
Mimi tulipatana na pastor na wengine wa hii church huko kwa mlima, na tukamkaribisha kuja tuombe pamoja.
And they called me to join them. And this part of my breast was like, ilikuwa ni kama inachomeka.
Na hapa mahali pangu palikuwa panawaka moto.
Then when we were praying,
Lakini wakati tulikuwa tunaomba,
this woman said,
huyu dada yetu akasema
there's somebody whose breast is burning.
kuna mtu ambaye matiti yake inachomeka, ninaona moto.
I can see fire. That's how I came to love these people.
Na hivyo ndio nilikuja kupenda hili kanisa.
Because from that time, that thing, and it could really hurt me.
Kutoka hiyo siku, hiyo kitu iliisha. Na ilikuwa inaniumiza sana.
So when I'm here, I wonder,
So wakati niko hapa nashangaa,
why is there no prophecy in this church?
kwa nini hakuna maunabii kwa hii kanisa?
Where are the women who used to go to Kerema for prayers?
Wale wamama walikuwa wanaenda kuomba Kerema walienda wapi?
Where are the women who could meet here on Friday?
Wale wamama walikuwa wanakutana hapa Friday walienda wapi?
Where are they?
Wako wapi?
Have you left your place of praise?
Uliondokea mahali pako pa kuabudu Mungu.
What is happening?
Ni nini inaendelea?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Our praise is not coming here to clap hands.
Sifa zetu sio kukuja hapa kupiga makofi,
It's taking care of our private place of praise.
ni kuchunga mahali pasiri ambako Mungu ametukabidhia.
And I'm praying to God, let not the enemy break our praise.
Na ninaomba tu Mungu, wacha adui asivunje sifa zetu.
That is the worst he can do.
Hiyo ndio ile kitu mbaya sana anaweza kutufanya.
We will grow here,
Sisi tutakuwa hapa
but tutakuwa dini.
lakini tunaweza kukua tu dini kama zingine.
Praise God.
Mungu atusaidie.
We can increase in numbers,
Tunaweza kuongezeka idadi.
but do we have the power and the grace to carry this ministry?
Tuko na nguvu na uweza wa kubeba hii huduma.
The question for me today is, where is my place of praise?
Swali kwangu ni hili: mahali pangu pa kupatia Mungu abudu ni wapi?
We are gifted differently.
Tuko na vipawa tofauti.
What I have,
Kile nilicho nacho
Mso doesn't have.
mzo hayuko nayo, kile ako nacho mimi siyuko nayo.
What she have, I don't have. And until we accept we need each other,
Na mpaka ile wakati tuta realize, tutajua mimi nakuhitaji na wewe unanihitaji, hakuna mahali tunaenda.
we are going nowhere. Let us realize in this church,
Hebu tujue katika hili kanisa,
the greatest weapon used against us
ile silaha kubwa inatumika na adui ni kutagawanya.
is division. And I'm praying, let no woman in this church
Na ninaomba pasikuwe na mama katika hii kanisa
say that I cannot talk to my fellow sister.
ambaye anasema mimi siwezi ongea na so and so.
Let us not see the weeds on top.
Wacheni tusione hii makwekwe hapa juu.
Know that the roots are entangled underground.
Wacha tujue hiyo mizizi ya hiyo magugu unaona iko chini ya mchanga.
It is the working of the enemy.
Hiyo ndio kazi ya shetani.
But one thing is, he will not stop the wheat from growing.
Lakini jambo moja ni hatazuia ngano kukua.
Praise God.
Amen.
And the third thing is
Jambo la tatu ni hili.
corruption and destruction. Corruption and destruction are two different things.
Corruption ni kĩ? Ufisadi na kuondolewa katika njia hazitakosa.
Ni vitu mbili tofauti.
Oh, ni vitu mbili tofauti.
The enemy can corrupt,
Adui anaweza kuleta ufisadi,
but he doesn't have the power to destroy.
lakini ufisadi hauna uweza wa kuharibu.
He can corrupt us.
Anaweza Tukue wafisadi,
But he cannot destroy us.
lakini hawezi kutuharibu.
When we raise up together in love,
Tukiamuka pamoja kwa kupendana,
he can have now no place in this place.
hataweza kutuharibu.
He could not stop you from coming up,
Hakukuzuia ukue vile ulivyokuwa,
but he wanted to make it hard for you
lakini alitaka ikue ngumu sana kwako, so that upoteze muda,
so that you can waste time, so that you can waste your potential.
so that nguvu yako ipotelee tu huko.
He wanted you to give up.
Alitaka wewe ukufe moyo.
There's one time I refused to come to church for 1 month.
Kuna siku wakati nilikataa kukuja kanisa mwezi mzima.
Praise God. And I wanted to be bad.
Na nilikuwa tu nimeamua nitakuwa mbaya.
I could put some music in my house,
Nilikuwa naweka manyimbo kwa nyumba, na mzee wangu anatoka tu nje, anauliza hizo ni nyimbo gani?
and my husband would move out. What is that? I'm a bad woman.
Mimi ni mwanamke mbaya.
That is what bad women listen to.
Hivyo ndivyo wamama wabaya wanafanyaga.
But I came to realize
Lakini nikafika mahali nikajua amani yangu imepotea, hata furaha yangu imepotea.
my peace is gone. My joy is gone. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I nikajiita mkutano.
Yeah, I called myself for a meeting.
What am I fighting?
Nikauliza ninapigana na nini?
What am I proving?
Ni nini ninatafuta?
Who am I proving it to?
Ni nani nataka kujionyesha mimi ni nani?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And you come to realize my place belongs to me.
Na nikajua abudu zangu ni zangu.
My offering to God, my husband will never be asked.
Sadaka yangu yenye nafaa kupatia Mungu, mume wangu hatawahi ulizwa.
I'm the one who will be accountable for whatever God entitled me with.
Na Mungu ataniuliza kile alichonikabidhi.
Praise God.
Amen.
Let no one break your praise.
Wacha pasikuwe na mmoja mwenye atakuzuilia utolee Mungu ibada.
We can say all about your weaknesses.
Tunaweza kuongea kuhusu kutoweza kwako.
Praise God.
Amen.
Let that not break your praise.
Wacha hiyo isikuzuie kutolea Mungu ibada.
Do whatever you know God called you to do.
Fanya kile unajua hasa Mungu aliniumba nikafanye.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And sometimes,
Na wakati mwingine
don't expect praise even from our pastor.
usingojee kusifiwa, hata pastor wakati mwingine hata kusifu.
She is human.
Yeye ni mwanadamu.
Sometimes she'll talk well in the spirit.
Wakati mwingine ataongea akiongozwa na Roho.
Sometimes she'll talk as a woman.
Wakati mwingine ataongea kama mama Mtoria.
What will you do about it?
Utafanya nini sasa?
Will you walk out of that door?
Sasa wewe utahama hii kanisa.
Take care of your place of praise.
Wewe simama mahali pako pa kutolea Mungu ibada.
Don't wait for recognition.
Wacha kungojea ni nani anakutambua.
The question is, who am I doing it for?
Swali liko hapa. Ninafanyia ibada nani?
What do I want from what I'm doing?
Ni nini ninataka kutokana na kile ninachofanya?
Another time, Anne Mwetekia told us one thing, and it always comes to my mind.
Kuna wakati Animweteke alituambia kitu na kinakujanga kwa mawazo yangu.
Always be intentional in whatever you do.
Kila wakati amua kile unataka kufanya.
Like now, when you go to work, you expect to be paid.
Wakati unaenda kufanya kazi unatarajia kulipwa.
But in this kingdom,
Lakini katika ufalme
we just come for the sake of coming.
tunakuja tu ili tukuje.
You give an offering because it is time to give offering.
Unapeana sadaka sababu pastor anaitisha sadaka.
You come to wash this place because it is your duty.
Unaosha hii kanisa sababu utaulizwa kwa nini hii kuoshwa.
Why are you not intentional?
Kwa nini hauamui hiki ndicho nitafanya?
Praise God.
Amen.
Being intentional. Being intentional. Being intentional, you know what you are doing and why you are doing it.
Kuamua ni kumaanisha ninajua kile nafanya na ninafanya kwa sababu gani.
And when you come to that place,
Na wakati unakuja mahali pale,
hakuna masengenyo itakuondoa.
hata watu wakikusengenya unaendelea tu.
No heart will take you from that place.
Hakuna uchungu utakuondoa katika hiyo mahali pako, kwa sababu ni kuamua, niliamua.
Because I'm intentional. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
When I came here, I was making this praise.
Wakati nilikuja hapa, nilikuwa ninafanya hii mahali,
And I told God, this is my sacrifice.
nikasema hii ni sadaka yangu.
This is not an offering, it is a sacrifice.
Hii kazi nilifanya hapa, niliambia Mungu ni sadaka yangu.
And it isimamie kiroho changu.
Na nikasema nataka hii iniwakilishe.
Kwako katika iakilishe roho yangu, kwa sababu nimepigana vita nyingi katika familia yangu
Because I have been fought so much in my family, in my place of huduma,
na katika mahali hapa ambako nahudumia Mungu, na nilikuwa naona ni ngumu.
and I was finding it so difficult. One time we were told to go to Penuel.
Kuna wakati mmoja tuliambiwa tuende Penueli kuomba,
Na nikitaka kuwa mkatili na kuwa mkatili,
na
I said I will not go. And I did not go.
akasema hataenda na hakuenda.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
But ni vizuri kujiita mkutano.
Lakini
Why am I doing what I do?
kwa nini ninafanya kile nimefanya?
What do I want from what I do?
Ninataka nini kutokana na hicho ambacho nimefanya?
God has gifted me as a cook, Mama Godi.
Na
God has gifted her as a cook,
Mungu amepatia Mama Godi uweza wa kukua mpishi na hata kupakulia watu chakula.
even to serve. I realize wherever she's in the kitchen,
Na naonanga wakati yeye ndiye ako kitchen,
hata wakati mnaambiwa chakula imeisha,
hata mkiambiwa hakuna food imeisha na mgeni akuje,
and a visitor comes, she will not lack food for the visitor.
hata lazima mgeni apate food.
So she's just so talented in that place.
Hiyo ni mahali pake, Mungu amemtunuku hiyo.
So today, Mama Godi,
Kwa hivyo siku ya leo Mama Godi, wachana mshene yetu.
moshene yetu isikutoe huko.
Usitoke katika mahali pako,
Go back to your place of praise.
rudi mahali pako pa kufanyia Mungu kazi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I am blessed underground,
Nimebarikiwa kule chini kwa mzizi
and I will be blessed when I come out.
na nitabarikiwa nikitoka.
I am not, I was blessed. I've not chosen God, but He has chosen me.
Sio mimi niliyechagua Mungu, yeye ndiye aliyenichagua.
I was blessed before I saw it.
Nilibarikiwa hata kabla nione hizo baraka.
I'm just realizing I'm blessed.
Sasa hivi ni kujua ninajua nimebarikiwa.
And because the enemy could not stop my blessings,
Ndio kwa sababu adui hangezuilia nibarikiwe,
he just wanted to corrupt my environment.
alitumia ufisadi kuharibu tu baraka zangu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
But today I'm rising up.
Lakini leo nainuka.
I will not look at the weeds on top.
Sitatazama ile magugu imenizunguka.
I will fight underground.
Nitapigana kutoka chini.
Because the enemy will not steal my praise.
Kwa sababu adui hataiba abudu zangu.
Chuma hunoa ingine.
Chuma unoa ingine.
Even if you are used to sharpen me,
Na kama wewe ndio Mungu anatumia kuninoa.
you said in the morning,
Wewe ulisema asubuhi.
hata mtu akikukwaza, you go over it. Praise.
Hata ukikwazwa na Mungu unaendelea tu kufanya kile unafanya.
Another thing is, you cannot reap what you have not sown.
Na kingine ni hiki. Hauwezi ukawacha kile ambacho
You cannot reap what you have not sown.
hauwezi ukavuna kile ambacho hukupanda.
I told you in my previous church,
Niliwaambia katika ile kanisa nilitoka.
if you see me working like crazy,
Ukiona ninafanya kazi kama wazimu hapa,
I know what madhabahu does for the life of a person.
ninajua madhabahu inafanyanga nini kwa mtu.
I left my place of praise.
Niliondokea mahali pangu pa kuabudia Mungu.
And whoever we were working with at that time,
Na wenye tulikuwa tunafanya kazi nao wakati ule,
right now they have built houses,
saa hizi wamejenga manyumba, saa hizi wanaendesha magari.
they are driving, but nikaigisha unyang'au. Nikaigisha unyang'au.
Nikaikisha unyang'ao.
Kama vile nilikuwa nataka kuigisha tena.
Na nilikuwa nataka kuleta unyang'ao tena.
Then I realized, haiya shaitani no woka rĩngĩ.
Sasa nikafunguka akili nikasema, ala, shetani unataka kurudi mara ya pili.
Ũũ nĩguo wĩkaga wona ngĩenda kũrathimwo.
Hivi ndivyo huwa unafanya wakati niko karibu kubarikiwa.
Nikagonga teke hiyo mlango and I came here.
Na nikakuja hapa na nikaona si kuhusu mchungaji wangu, si kuhusu wewe dada yangu,
And I realized it is not about my pastor. It is not about you, my fellow sisters. It is the enemy seeing the plantation of the Lord
ni adui anayeona kile nitakuja kupata na anataka kuiharibu.
and coming to corrupt it.
Let us not realize when it is too late.
Wacheni tusitambue wakati tumechelewa sana.
God is a God of second chances.
Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili, lakini Biblia huwa inasema
But still the Bible says, kũrĩ hĩndĩ arakaraga agagũtua kuma kanua-inĩ gake.
kuna wakati Mungu anaweza kushikwa na hasira mpaka akuteme utoke kwa kinywa chake.
God has given us another opportunity to raise an altar for him.
Mungu ametupatia nafasi nyingine tuinue madhabahu kwa ajili yake.
This is for our generations.
Hiki ni kizazi chetu.
Whatever we are fighting,
Kile ambacho tunapigana nacho, watoto wetu wasipigane nayo.
our children will not fight with it. If we stand in our place of praise.
Wasimame juu ya mahali sisi tulitengeneza.
Those who sow sparingly
Wale ambao wanapanda kwa uchache watavuna tu kwa uchache.
will reap sparingly. You cannot have success
Hawezi ukakuwa na kufaulu bila kutoa, kujitolea kabisa.
without sacrifice. I will sacrifice my time.
Je, unajitolea muda wako?
I will sacrifice my talent.
Unajitolea talanta zako?
I will sacrifice my gift.
Unajitolea vipawa zako?
I will sacrifice my skill.
Nitajitolea hata akili zangu,
Because we are all able differently.
kwa sababu kila mmoja wetu tumebarikiwa tofauti.
It doesn't matter what surrounds me,
Haijalishi ni nini imenizunguka, mimi sitavunjwa tena.
I will not be broken. It doesn't matter what people say,
Si haijalishi kile watu watasema,
but as long as I know my motive,
lakini mradi tunajua kusudi langu,
I will continue to do what God called me to do.
nitaendelea kutenda kile Mungu aliniumba nitende.
I will guard my place of praise.
Nitalinda mahali pangu pa kutolea Mungu ibada.
Even to people I think don't deserve it,
Hata kwa wale watu nafikiria labda hawafai, bado nitawatenda vyema, kwa sababu ni kuamua, nimeamua ya kwamba hakuna mtu atakuwa kizuizi kunizuilia niingie katika baraka zangu.
I will do good because I will be intentional. No man will be a wall to hinder me from my blessings. The enemy planted the weed
Adui alipanda magugu
because he could not kill the wheat.
kwa sababu hakuweza kuua ngano.
The decision of how you handle your pain
Ile uamuzi utaamua vile utashughulikia uchungu wako iko kwa mikono yako.
lies in your hands. The master knew that there was entanglement underground.
Bwana alijua kuna mang'eng'ano na imeanzia kule chini ya mizizi,
The weeds could not be pulled up. The weeds could not be pulled up.
ya kwamba magugu haingeng'olewa.
Don't take matters in your own hands.
Usichukue mambo katika mikono yako, iwache tu.
Leave it alone. It is just a setup.
Ni mpango shetani amepanga.
The devil wants you to do something
Shetani anataka ufanye kitu
and destroy the good in you.
ili aharibu ule uzuri uko ndani yako.
And I want to reverse some words I said here.
Nataka nipomoe ama nikanushe mambo nilisema hapa.
I said, when I came here, I said, this is my sacrifice.
Wakati nilikuja hapa nilisema hii ndiyo sadaka yangu, na kuna kitu kilitendeka
And something happened. And I spoke very bitter words here.
na nikaongea mambo mabaya.
And one time I said, sitaki kukaa mahali pa ushetani. Yeah.
Na nikafika mahali nikasema sitaki kukaa mahali pa ushetani, lakini natangaza leo, hapa ni mahali pangu pa kutolea Mungu ibada.
But I'm declaring today, this is my place of praise. This is the altar of my God.
Hii ni madhabahu ya Mungu wangu.
I do whatever I do because I serve my God.
Nafanya kile nafanya sababu natumikia Mungu wangu.
This is a place of my blessings.
Hapa ni mahali pangu pa kubarikiwa.
This is a place that will guard my generations.
Hapa ni mahali nitalinda hata kizazi changu.
This is a place that will change my life.
Hapa ni mahali maisha yangu inabadilikia.
This is a place that will lift me up spiritually.
Hapa ni mahali nitainuliwa kiroho.
This is just a small altar,
Hapa hii ni madhabahu madogo,
but God is preparing me for greater.
lakini Mungu ananiandaa kwa mambo makuu,
I will not take this for granted.
na sitachukua haya madhabahu tu kimzaha.
This is my breeding ground.
Hapa ni mahali pangu pa kuandalika.
I thank God for this opportunity to be in this altar
Nashukuru Mungu ya kwamba niko na nafasi ya kuwa kwa madhabahu haya,
because He is preparing me for greatness.
kwa sababu ananiandaa kwa mambo makuu.
No bad words shall hinder my praise for my God.
Hakuna neno baya litanizuilia nitolee Mungu abudu.
Na hii madhabahu si ya shetani.
Na madhabahu maya ti ma ngoma.
Hii madhabahu ni ya Mungu aliye juu.
Madhabahu maya nĩ ma Ngai mũtũra muoyo.
Watu wa Mungu watabarikiwa kwa hii madhabahu.
Andũ a Ngai marĩrathimagĩrwo haha.
Familia za watu zitabarikiwa kwa hii madhabahu.
Bamĩrĩ Irathimagĩrwo gũkũ.
Baraka zilizofungwa zitafunguliwa katika haya madhabahu.
Irathimo nene cikuonekana kigongona-inĩ gĩkĩ.
The blessings of God are on this altar.
Baraka za Mungu ziko kwa madhabahu haya.
Our lives will change in this altar.
Mungu inuka ubadilishe madhabahu haya.
And for you, brethren, let us raise up.
Na wewe ndugu yangu, wacha tuinue.
Let not the enemy break our praise.
Wacha adui asikuvunje moyo.
Let people be found here on Friday praying.
Wacha watu wapatikane hapa wakimuomba Mungu.
Let people be found here on Wednesday.
Wacha watu wapatikane hapa katika ibada ya katikati ya wiki.
Let us be intentional.
Wacha tuamue kabisa.
We are the ones derailing our blessings.
Sisi ndio tunafanya baraka zetu zisitufikie.
I am from Nyandarua,
Mimi nimetoka Nyandarua.
and we plant wheat.
Sisi watu tunapanda ngano.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
You can find a farm with a very good wheat.
Unaweza kupata shamba iko na ngano smart sana,
Even in the presence of wheat,
hata katikati ya hizo magugu, na bado hiyo ngano inanawiri.
that wheat is flourishing. You go to another farm, wheat
Alafu unaenda kwa shamba ingine, kuna ngano,
is below the weeds,
ngano iko chini ya magugu,
and the weeds are flourishing on top.
na magugu ndio inaonekana ikinawiri.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us be intentional
Bwana, wacheni tuamue,
to overcome whatever is holding us back.
tufanye magugu iende chini, sisi tuende juu ya magugu.
Praise God. And how do we do that?
Yes, tutafanya aje hivyo?
Being intentional.
Kuamua tu.
Coming here at 5 to pray is not easy.
Kukuja hapa saa 11 asubuhi kuomba si rahisi, lakini ni sadaka,
But it is a sacrifice. It is guarding my place of praise.
ni kusimama katika mahali pangu pa kutolea Mungu ibada.
Let us go back to Friday Keshas.
Wacheni turudi Friday Keshas.
We realize wherever we start something,
Wakati tumegundua tukianzisha tu kitu,
demons zote za Maroroi zinakusanyikanga hii area.
madimoni zote za Maroroi zinaambiana wameanza.
Why are we being defeated?
Ni kwa nini tunashindwa?
We have power and authority.
Sisi ndio tuko na nguvu na mamlaka.
We are the one accepting the weeds to flourish more than us.
Imagine, sisi ndio tunaruhusu magugu ikue kutuliko.
I beseech you, brethren, we have been so cold.
Na kuomba ndugu yangu, tumekuwa baridi,
We have been so distant.
tumekuwa mbali.
Let us not come for service for the sake of coming.
Wacha tukuje ibada tu kukuja.
Imagine one service can change the whole of your life.
Imagine ibada moja inaweza kubadilisha maisha yako yote, lakini tunachukua tu ni kawaida.
And you take it for granted. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us be intentional.
Wacha tuamue leo.
It is a trap when you do... Okay. I'm saying, when you try to do something about your pain,
Wakati unajaribu kufanya kitu kuhusu
uchungu wako, it is a trap.
uchungu wako, inakuanga ni mtego.
Like now I realize,
Na nimegundua
when I was working, the enemy was so angry. I was telling Mama Lucas, the enemy was so angry.
wakati nilikuwa nafanya hii kazi, shetani alikuwa amekasirika sana.
That's why he triggered something
Na hapo ndipo alileta tu kitu
so that I can utter words
ili ninene tu maneno,
to destroy everything that I had done.
niharibu kila kitu chenye nimefanya.
Praise God. Na ninatubu, ninatubu, ninatubu Bwana mbele zako.
Imagine, nĩ ndahera ndĩ mbere yaku Ngai, ndahera biũ kĩrĩa ndĩraugire Mwathani.
I repent. I repent for whatever I said. I repent. Let not this sacrifice go in vain.
Wacha hii sadaka yangu isipotelee, kwa sababu niliipanda kwa uchungu.
For the words I said in pain. And I beseech you also.
Na ninakuomba hata wewe ndugu yangu, wakati Mungu amekuumiza, shikilia,
When somebody hurts you, hold it. Because it is a trap.
kwa sababu ni mtego.
No, it is the enemy seeing the blessings ahead.
Ni adui anaona baraka mbele yako
So he wants to destroy everything.
na anataka kuharibu kila kitu, akuondoke, akuondole, akuondoshe kwenye baraka yako.
To take you out of your blessings. Don't feel like you are running out of time
Wacha usione kama muda umeyoyoma na uko na unataka kufanya kitu.
and you want to do something. Anjarĩrĩire mũno.
Amenisengenya sana.
Rĩrĩ nĩ rita rĩa kaigana ndĩraigua akĩaria ndeto ciakwa.
Ameongea mara ya ngapi sasa?
Hold it.
Shikilia.
It is a trap.
Huo ni mtego.
Pray to God and know this is the working of the enemy
Omba Mungu na ujue hii ni ufanyaji kazi wa shetani
to hinder you from your blessings.
akuzuilie katika baraka yako.
Those who wait upon the Lord shall renew their strength.
Wale ambao humngojea Bwana hufanya nguvu zao upya.
When you pull the weed, you destroy all the harvest.
Wakati utang'oa magugu, utaharibu hata ngano.
I don't understand why it happens like this.
Sielewi kwa nini mambo hutendeka hivi.
I don't know what to do,
Sijui nitafanya nini, lakini sitafanya kitu
but I will do nothing because I'm not supposed to pull the weed.
sababu sijaruhusiwa kung'oa magugu, nafaa ningoje mpaka wakati wa kuvuna.
I'm supposed to wait at the time of the harvest. Watajulikana kwa matunda yao. Praise God.
Makamenyeka ni tondu wa maciaro mao, matunda mao.
I don't have to fight anybody.
Sina nafasi ya kupigana na mtu,
I don't have to hate you.
sina nafasi ya kuchukia yeyote.
Do your work hating me, but you not hinder me from growing.
Wewe fanya kazi yako ukitaka kunichukia, lakini hutanizuilia kukua.
Wait it out.
Wewe ngojea tu.
The harvest cannot be rushed by the urgency need of the farmer.
Mkulima hawezi kimbisha wakati wa kuvuna,
Because he is hungry.
ati sababu uko na njaa.
He has to wait it out.
Utangoja msimu ukamilike.
What was unlawful before the harvest?
Ni amri ya kuvuna ni gani?
What was unlawful before the harvest? Kile ambacho hakikuruhusiwa before kuvuna, kinaruhusiwa wakati wa kuvuna. Praise God.
Aha, yes.
Whatever is paining you right now and you feel like you're bursting,
Ile uchungu nasikia ndani yangu ni kama karibu nipasuke.
right now just keep quiet.
Wakati huu lazima utulie tu pale ndani.
Wait it out until the time of the harvest.
Wacha ingojee mpaka wakati wangu wa kuvuna.
That's when you will say, wow, is that Muso?
Na hapo ndipo utashangaa, huyu ni mso yule najua.
Wow, is that Wambo?
Huyu ni Wambo mwenye najua.
Because whatever is unlawful during the plantation
Kwa sababu kile ambacho hakikubaliwa wakati wa kukua na kupanda kimekubaliwa sasa wakati wa kuvuna.
is very lawful at the time of harvest. We shall very well know magugu,
Sasa wakati wa kuvuna ndio tutatenganisha magugu, na hapo ndipo tutajua ngano ni gani.
and we shall very well know the wheat. So why should you hinder me from growing?
Kwa nini unizuie nikue?
I will wait it out. Tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ.
Nitangojea mpaka mwisho. Sababu Mungu si mdanganyifu.
He says he will sieve the wheat
Amesema wakati atang'oa zote ataondoa magugu kando na ngano ikae kando.
na ngano kando. That's when we will shine.
Na hapo ndipo utaangaza.
That's when you know who Mama Ian is.
Hapo ndio utajua huyu mama anakuanga nani.
That's when we will know who Mama Lucas is.
Hapo ndio utajua Maruka chiarede wetu ni nani.
Because I waited it out.
Kwa sababu tulingojea.
Harvest is inevitable.
Na hauwezi ukaepuka ukaondokea kuvuna.
What you are not able to do in this season,
Kila huwezi kufanya kwa leo,
you are allowed to do in the next season.
umeruhusiwa kufanya huo msimu mwingine.
You are coming into a place of harvest.
Unafika mahali pako pa kuvuna.
This is not time to get frustrated.
Huu si wakati wa kuvunjika vunjika moyo.
This is not time to give up.
Huu si wakati wa kutupilia mambo bure.
It is time to wait it out.
Ni wakati wa kusubiri.
When you sow in tears,
Wakati utaiona,
when you sow in tears,
wakati unapanda na machozi, utavuna na shangwe na vigeregere.
you will reap with joy. We will not wish for change.
Hatuombi kukuwe na mabadiliko.
We will not wish for change.
Hatutatamani,
Yeah, we will not wish for change.
hatutamani mabadiliko.
Hatutatamani tu mabadiliko, tutafanyia kazi mabadiliko.
We will work it out.
We will not wish for promotion.
Hatutatamani tu tuinuliwe,
We will work for a promotion.
lakini tutafanyia kuinuliwa kwetu kazi.
We will not just wish for our elevation.
Hatutatamani tu tupandishwe ngazi,
We will work for our elevation
tutafanya kazi tupandishwe hiyo ngazi
through our sacrifices,
kutokana na sadaka zetu,
through guarding our place of praise.
kutokana na kulinda mahali petu pa kuabudu, hata kama ni ngumu,
Even if it's hard, even if the enemy makes it hard,
hata kama adui anaifanya kuwa ngumu,
my place will not be broken.
mahali pangu sitaruhusu pavunjike.
My place will not be broken.
Sifa zangu, abudu zangu, ibada yangu itaharibiwa.
He can make it as hard as possible,
Anaweza kuifanya ngumu awezavyo,
but I'm rising above
lakini nainuka juu yake nikuwa na nguvu na mamlaka,
with strength and authority because I've realized the working of the enemy.
sababu nimegundua kazi vile anavyofanya kazi adui.
It is not about himself.
Si kuhusu dada yetu Gumzo,
It is about the enemy trying to destroy the good in me.
ni kuhusu adui akitaka kuharibu kilicho kizuri ndani yangu.
It is not about the leadership of this church.
Si kuhusu viongozi wa hii kanisa,
It is the enemy knowing what God wants here.
ni adui anataka, anajua ni nini kiko kwa hii kanisa, kwa hivyo anaifanya
So he is making it hard.
Churches, they cook well.
Kanisa zingine wanapikanga vizuri.
Women join together in love.
Makanisa mengine watu wanapendana.
What happens here?
Kwa nini sisi, ni nini inaendeleanga hapa basi?
Because we have greater potential.
Kwa sababu hapa tuko na uwezo mkuu zaidi.
We have greater harvest.
Tuko na mavuno mingi zaidi.
That's why we are struggling.
Na hiyo ndio sababu inatufanya kukue ni ngumu.
But when we wake up from our slumber
Lakini tukiamka kutoka kulala kwetu
and know what God wants with us,
na tujue Mungu anataka na sisi nini,
we will guard it fearlessly.
tutalinda ambacho Mungu ametupatia bila kuogopa.
We will come here crawling. We will come here even crawling. Tũrĩũkaga nginya tũgĩkurumaga.
Tutakuja hapa hata kama ni kutembea kwa magoti,
Because we know where we are going.
sababu tunajua tunaenda wapi,
Because we know this is our place of praise.
sababu tunajua hapa ni mahali petu pa kutoa ibada.
My generation will not be destroyed
Kizazi changu hakitaharibiwa
because of the anger of one woman.
kwa sababu ya hasira ya mwanamke mmoja.
My generation will not be destroyed
Kizazi changu hakitaharibiwa kwa sababu sikushangiliwa.
because I was not appreciated. What can man do to me?
Mwanadamu anaweza kunifanya nini?
I will guard my place of praise.
Nitalinda mahali pangu pa kuabudu.
I will guard my sacrifice for my God.
Nitalinda sadaka zangu, kwa sababu anajua udhaifu wangu.
Because you know my weakness, you can weaponize it.
Wewe unaweza kuinua sana,
But at my place of praise,
lakini mahali pangu pa kuabudu, hujui kile mimi waambia Mungu wangu,
you don't know what I say with my God. You don't know what I say to my God.
hujui kile nilisema na Baba.
Weed will not hinder the wheat from growing.
Magugu haitazuia ngano kukua.
Let us raise up
Wacha tusimame
and tell God.
na tuambie Mungu.